Okay. Walimu wangu huwa tunaongea nao hasa tukiwa kwenye vikao kazi vyetu, matumizi salama, na sisi hapa kama walimu tunatumia nishati salama, tunapika chai kule kwenye gesi, tunatumia gesi, na pia tulipewa gesi na Mheshimiwa Waziri wa Madini, ilikuwa kwenye kampeni ya hiyo nishati safi, tukapata jiko moja la gesi na sisi wenyewe pia tunalo, kwa hiyo tunatumia hilo. Kwa kuwa hatuna utawala, hatujajua jiko rasmi litakaa eneo gani, lakini tungepata utawala, ningejua jiko linakaa sehemu gani, pia tungeanzisha upikaji wa hiyo kwa kutumia nishati safi. Lakini tuko pia mbioni kwa kulitumia hilo.
Pengine lolote kwa Mheshimiwa Rais, pengine nyie kama
Sisi kama walimu kwanza, sisi kama walimu tunamshukuru sana sana. Kwa kweli walimu tuna be promoted, tumepata madaraja mwaka jana, madaraja mserereko. Walimu kulikuwa kunatokea tofauti, utakuta mwalimu umeajiriwa pamoja, lakini huyu yuko daraja E, mwingine yuko daraja F. Lakini Mheshimiwa Rais aliliona hilo na akalishughulikia, hatimaye sasa walimu wote tuko sawa. Ndio maana mnaona tunafanya kazi. Kwa hiyo huku vituoni kazi inaendelea kwa bidii, hakuna manunguniko yoyote.
kuelekea siku ya kuzaliwa kwake, pengine ujumbe wowote binafsi.
Kwanza mimi namtakia heri, kwanza ni mwanamke shupavu, ameweza pia kushinda kuwa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hili limetokea na kutekeleza ilani. Ilani jamani, tunaziona mama amefanya mengi mengi sana. Hatimaye wakamuona yeye anafaa mpaka wakaamua kumpitisha peke yake bila mpinzani wowote katika Chama cha Mapinduzi. Tunaona mashuleni huku madarasa, tuna madarasa hapa takribani 34, wanafunzi 1400, fedha za uviko. Kwa kweli tunamshukuru sana sana, Mwenyezi Mungu amjalie heri, ampe hekima na busara katika uongozi wake.
Maendeleo, kwa kumalizia, maendeleo hapa shuleni kwako, kwa upande labda maji pengine au
Kwa kweli changamoto za hapo shuleni, tuna changamoto nyingi sana. Kwanza tuna ukosefu wa maji, watoto ni wengi na watoto karibu takribani 1400. Kwa hiyo tuna upungufu wa maji, pia tuna shida ya fence. Hatuna uzio hapa shuleni, inasababisha wanafunzi wengi wapate kutoroka, lakini nimeovercome hilo kwa kuunda idara ya task force. Kuna walimu ambao wanashughulikia task force wakishirikiana na kamati ya wazazi na polisi kata kuovercome wanafunzi wanaotoroka. Kikosi kazi cha walimu kiko hapa kuwabaini wanafunzi wale wavuta bangi, watorokaji. Kwa hiyo kiko, nadhani hata hili litakuwa covered swala la utoro. Lakini pia tunaomba wadau mbalimbali wa elimu wajitokeze watusaidie tupate fence.
shukrani sana.
Asante sana.